Inaumiza, inasikitisha na pengine inatia hasira kwa haya yanayoendelea kujitokeza kwenye jamii hivi sasa. Ukitafakari kwa kina tukio hili, unaweza usipate majibu, au kwa majibu ya haraka unaweza kusema ni vitendo vya kishirikina au ni unywaji wa pombe uliopitiliza ambao umechangia kukatisha maisha ya mtoto Dominic Damas Mwaluko kwa kulawitiwa na baba yake mzazi. Kwa akili timamu unaweza vipi kumlawiti mtoto wa miezi 6? Inawezekana vipi? Ni tukio lililogusa watu wengi ambao wamefika kushiriki ibada ya kumwaga mtoto Dominic Mwaluko. Kama ni mama na unafuatilia hili, walau kwa sekunde chache tu, kwa uchungu uliopitia, naomba utafakari vipi angekuwa ndo mtoto wako ambaye umekaa naye kwa miezi 6 tu, kisha ukaachana naye tena kwa hali hiyo iliyomtokea mtoto huyo. Ungejisikiaje? Kwa uchungu wa tukio hili, viongozi wa Dodoma wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule walifika mpaka inapoishi familia ya marehemu mtoto Dominic kuwafariji pamoja na kuzungumza na wakazi wa kata hiyo ya Kizota na kuelezea kwa uchungu namna ambavyo ameguswa na tukio hilo na kuzidi kukemea vitendo vya kikatili vinavyoendelea kujitokeza.
Hiki cha mtoto tumeona ni ndani ya nyumba, ni ukatili wa ndani ya nyumba. Lakini na wiki iliyopita najua bado mtuhumiwa hajashikwa, na mimi niagize RPC katika kazi ambayo Wanadodoma tutaenda kufahamu ni kukutuambia yule aliyefanya ukatili yule ameshikwa. Lakini dhamira ya serikali sio tu kuwashika wahalifu. Dhamira ya serikali ni kuzuia ili kuokoa maisha kama tunavyoona leo. Maana tungejua huyu ataenda kufanya tukio lile, yule mama asingemwachia mtoto. Hata polisi wangetamani wamshike kabla, kwa sababu anajua ana dhamira mbaya, lakini bahati mbaya hatuonani mioyoni hata dakika moja ukajua hivi tunayetazamana macho anawaza nini ndani ya moyo wake. Naomba nitoe wito kwa wananchi. Mambo mengi haya tukiyafuatilia, matukio mengi ya uhalifu, ya ukatili, aidha anatokea mtu akiwa amelewa, akili ile inamfanya asijione kama ni yeye. Ana uwezo wa kufanya jambo kubwa kwa sababu ameshalewa, akili yake haitafakari vizuri. Wengine ni watu wanaovuta hata madawa ya kulevya. Naomba nitoe shime. Kama nyumbani kwako unaona kunywa pombe inaruhusiwa, lakini sio ulevi. Kulevi ni kunywa zaidi ya uwezo wako wa kuhimili kichwa chako.
Hakika dalili zote zinazoelezwa katika kitabu cha Ufunuo sahihi kwamba nyakati za mwisho zimewadia. Tuzidishe hofu ya Mungu ili tuzidi kuepukana kutenda vitendo ambavyo sio vya kibinadamu. Mungu ambaye haonekani wala kushikika, aliyeketi juu palipoinuka, Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Mimi naitwa Rami Ramsey. Hii ni Ngasa TV.
Nataka kubeba majirani, yaani majirani wote wataka washike wanawake. Nendeni wanawake. Wanawake.